Guys, dirisha la usajili halijafungwa na Simba kuna wachezaji wa kufukuza kwa sababu viwango vyao ni vidogo. Wa kwanza ni Abdurazaki Hamza. Jamani, Abdurazaki Hamza ni mchezaji ambaye I swear to God, kama tutabaki naye msimu huu utakuwa ni mzigo. Abdurazaki Hamza kiwango chake kimeshuka sana. Nadhani hata timu ya taifa mnaona kocha alimuweka, nini kilitokea? Kiwango chake kimeshuka. Mtu wa pili wa kumpa thank you Simba ni Karabu Chwalamwe, Kalamwe Chalabu, Chalabu Kalamwe, sijui ndio hivyo. Yule jamaa kiwango chake ni kibovu, ni mzito. Yaani ukikutana na mafuadi na washambuliaji wenye maarifa makubwa tutaadhibiwa. Watatu ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tayari kashachoka. Shomari Kapombe umri umeenda, hana tena energy ya kupanda na kushuka. Na Simba ya msimu ujao tayari vile vitu vinatulinda vitakuwa havipo, marefa watakuwa hawapo wa kutulinda tena, ubaya ubwela utakuwa hakuna. Kwa hiyo ina maana timu itakuwa inashinda kihalali, tutakuwa tunazidiwa kila mechi kutokana na wachezaji. Mtu mwingine ni Kibu Denis Kibudenga. Kibudi bwana amekuwa na mchango mdogo sana linapokuja swala la mechi za ligi. Ana mchango sana kwenye mechi za kimataifa kwa sababu ndoto yake ni kwenda kucheza nje. Kwa hiyo anajituma, anatamani aonekane. Kwa Kibu Denis inapokuja swala la ligi ana msaada mdogo. Kwa hiyo ina maana tukiendelea kumshikilia Kibu Denis, ubingwa wa ndani hatupati. Mchezaji mwingine ni Ateba Mbida. Oya, hawa ni wachezaji ambao wana mchango mdogo sana kwenye timu. Unaweza kuhesabu Ateba sio ana magoli 13. Lakini uliza penalti zipo ngapi? Wakupiga thank you.